William Ruto, I told you unapoteza kiti cha urais 2027. Nilikuambia hiyo kitu. Na ninataka kuambia Wakenya waone kwa macho yao venye utapoteza ama venye umekubali kuwa umepoteza kiti 2027. Wewe mwenyewe umekubali. Unaona huyu mbunge anaitwa Nelson Koech. Huyu mama kutoka Mandera. Umemwona venye amesema? Hawa watu wako wameshinda wakirudia kwa Wakenya mpaka wamechanganyikiwa to a point they can say tutaiba kura. Juzi Rigathi Gachagua alikuwa amekuon akasema uchaguzi ya mwaka 2027 ikiibiwa, hiyo uchaguzi ikiibiwa, kutakuwa na Christmas party. Yaani hiyo siku itakaa kama Christmas party. You understand? Nataka unijibu ama yujibu any Kenyan citizen around, Mkenya yeyote mwenye akona hiyo concern. You as president, do you think what Nelson Koech is telling the public and that mama from Mandera eti wataiba uchaguzi? Mtu anaongea bayana wazi kwa nchi iko na demokrasia, eti wataiba kura ama mtaiba kura 2027 kwa watu mahali wamesoma kama taifa, nchi iko na demokrasia. Tell me venye Gachagua alikuwa wrong kusema hayo maneno wakati watu wako kwa serikali wanaambia taifa kuwa wataiba kura. Elected leaders affiliated to you under your party wanasema kuwa wataiba kura. So you expect the ordinary citizens to keep quiet. So the will of the people will not matter in your regime. You don't care about it. You have the luxury of assuming when people make such reckless utterances in the public. So Gachagua was wrong when he said that kutakuwa kama Christmas. Ni nini una expect wakati demokrasia ya wananchi inakandamishwa? Ama people don't take it serious. So people wake up, they want to vote, and we say hata ikiibiwa hakuna shida. So we waste our time. Do you know our votes must be accountable? Eh? Sasa nakuambia hivi mapema, Nelson Koech, hata mtumie nani, msijaribu kuiba kura ya 2027. Don't dare to, sababu mtaenda kuiba kura ya Gen Z. Gen Z will not allow you steal their democracy. Gen Z will not allow you steal their democracy. Mkishindwa enda nyumbani. Kenya lazima isonge mbele. You don't have to be in office if people of Kenya through democracy in the ballot wakisema we don't want you. If you force your way, I'm saying it here, if you are going to force your way bila kujali mambo ya kidemokrasia, us will come out to defend democracy. We will stand to defend democracy, all the Gen Zs, patriots and the people of Kenya against you greedy, selfish members of parliament, some of you with reckless statements.
I want us to read a post that was done today evening by a UDA MP and a very close friend of William Samoei Ruto, directed to ODM. And ODM is Raila Amolo Odinga. Kitambo, when Ruto wanted to pass a message to his political enemies, alikuwa anatumia Ndindi Nyoro, alikuwa anatumia akina Rigathi Gachagua. Mulisikia Rigathi Gachagua akisema ati yeye alikuwa anatumwa aseme mambo na Ruto. Sasa hakuna mtu wa Mount Kenya Ruto anaweza tumia kwenda kuambia watu wa ODM to shut up or just get out, kwa sababu wamemfika hapa. Hakuna watu wa Western anaweza tumia kwa sababu pia wote wameenda. Let us read this post that was done today evening. Nimeisoma mara tano because there's something I wanted to know. This post, I have underlined it. Honorable Zaheer of Nyaribari Chache, UDA MP.
The post starts like this. ODM should not threaten or lecture us. Who is us? Who is us? On how to run government. Does an MP run government? No. Who runs the government? The president. So who is us? The president. Or human rights issues. They have never won any election. Underline that ODM have never won any election. Second paragraph. If they are uncomfortable in the broad-based government, then muhame mbio mbio. Underline, we won. The word won is in capital letters. Nilisoma hii kitu mara tano. We won, won in capital letters. The election without you. ODM. Ask your ministers. Ask your ministers. And ask your ministers to resign. And then we shall take you serious. Otherwise, fungeni mdomo. Na His Excellency William Samoei Ruto aheshimiwe. Ni mdomo gani ifungwe? Mdomo ya kuongea? Hapana. Ni mdomo yenye wanakula nayo ndio wanaambiwa afunge. This one. I respect Raila, but on this one, he went solo. He went solo. Sijui Raila, if ever atawahi recover his legacy with this one. Watu kama hawa wakimwambia afunge mdomo. Do you know who is a he? The Nyaribari Chache MP, UDA, telling him afunge mdomo kwa sababu amejaa chakula kwa mdomo. He will never recover this. Anaweza toka kwa hii serikali to try to salvage something of ODM, because even ODM, my friend, going to the next election, sijui watashinda vitu wapi. I don't know. Because of this. Because of this. That's why wanaambiwa wafunge mdomo. So those of broad-based government, just know what your leaders, madharau, the humiliations are going through. Ndio wewe ushinde ukipayuka, we are in broad-based. No services, nothing. Hiyo ndio madharau wanaenda through. Such post. Now you know. Na wameambiwa kama si hivyo watoke mbio mbio. That is the disrespect imefika hapo kwa huyu mzee Raila Amolo Odinga. Na sisi tulikuwa hapa tukimwambia don't do this. Akajaza chakula kwa mdomo. Na sai anaambiwa na watu ambao people who should not even be lecturing him, funga mdomo.
Their democracy. Mkishindwa na nyumbani, Kenya lazima isonge mbele. You don't have to be in office if people of Kenya through democracy in the ballot wakisema we don't want you. If you force your way, I'm saying it here, if you are going to force your way bila kujali mambo ya kidemokrasia, us will come out to defend democracy. We will stand to defend democracy, all the Gen Zs, patriots and the people of Kenya against you greedy, selfish members of parliament, some of you with reckless statements.